Tatizo liko hapa. Tatizo ni kwamba sisi kama wanadamu tumesahau Mungu, tumeona pesa zetu, tumeona wealth yetu, tumeona majina yetu makubwa, tumeona vile ambavyo tumefanya mambo makubwa, tukasahau, tukaona masomo yetu, tukasahau ya kwamba ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Tukasahau ni Mungu ambaye huwa anatupatia talent, na talent ikafungua malango. Na wakati ambapo malango yanafunguka, tunasahau ya kwamba ni Mungu aliyetufikisha pale. Tunaanza kuona pesa zetu kubwa, tunaanza kuona majina yetu makubwa, tunasahau Mungu wetu, tunasahau kumtambua na kumpenda, na pale tunaanza kujipiga kifua na kuhesabu pesa zetu na majina yetu makubwa. Tunasahau ni Mungu aliyetufungulia nafasi ya kazi. Sasa hivi umepandishwa cheo, umekuwa CEO, umekuwa mtu mkubwa sana. Umesahau ya kwamba ni Mungu aliyekuweka pale na ni Mungu aliyefungua malango. Umemsahau kabisa. Tumekuwa binafsi, tumeona ni sisi wenyewe na tukasahau Mungu. Na kuna hatari wakati ambapo unakosa kumtambua Mungu. Kwa sababu angalia, Biblia inasema hivi, ni Mungu anasema, anayenitambua akiniita nitamuitika, akiwa taabuni nitakuwa naye, nitamuokoa na kumpa heshima. Ni Mungu anayepeana heshima. Nikiwa na heshima kubwa sana, na all due respect kwa kila mmoja wetu, kumbe si pesa hutupatia heshima, kumbe si degree zetu hutupatia heshima. Na ninaposema hivi, nasema hivi nikiwa na heshima kwa masomo, kwa pesa, maana hizi zote ni baraka. Lakini katika neno la Mwenyezi Mungu linatuambia hivi, Mungu atampatia heshima anayemtambua na anayempenda. Si pesa zitakupatia heshima. Mungu anaweza akakuruhusu na akakupatia pesa nyingi sana, lakini ukatumia vibaya, ukajitia aibu na ukakosa heshima. Unaweza ukawa umebarikiwa na degrees na PhDs na masomo makubwa na ukawa wewe ni mtu mkubwa, lakini ukakosa heshima. Lakini kuna Mungu ambaye huja kwa njia ambayo ni ya baraka katika unyonge wako, na katika hali ambayo hata huwezi ukaelewa. Mwenyezi Mungu anakupatia heshima kwa udogo wako, kwa sababu umerealize ya kwamba mimi sina kitu bila Mwenyezi Mungu. Unanipata? Na katika hali hiyo una acknowledge Mwenyezi Mungu, una acknowledge nguvu za Mwenyezi Mungu, una acknowledge grace ambayo imekufikisha mahali ambapo umefika. Unaambia Mwenyezi Mungu, sitatoka hapa na siwezi bila wewe. Watu kama Daudi walirealize na wakajua siri ya kumtambua Mungu. Musa akajua kama sina Mungu siwezi nikatoka hapa. Ya Yusufu akajua kila jambo ni ku acknowledge Mwenyezi Mungu. Na wanda Biblia inasema ya kwamba kila alipoenda alifanya mambo makuu. Nyumba ya Potifa ilipata kibali kwa sababu ya Yusufu. Biblia inasema ya kwamba Mungu atatupatia long life, maisha marefu. Ni kwa nini tunakufa masikini na ni kwa nini tunakufa maisha ambayo ni maisha ambayo ni very young? Ni kwa sababu tumesahau Mungu wengine wetu. Tumeingia katika njia za kupotoka, tukaona ya kwamba jina langu ni kubwa, mama taifa. Hii ndio njia ambayo nafaa kufuata. Unasahau Mungu, mama taifa. Unaingia kwa njia ambayo unaona kwamba kwako inapendeza, kumbe hampendezi Mwenyezi Mungu. Na unapofanya vile maisha yako yanabadilika. Unakosa kuwa wewe tena. Tunakosa kukuelewa vizuri what happened. Uliacha njia za Mwenyezi Mungu, ukaona jina lako kubwa. Sasa mambo yamekugeuka. Unakufa masikini, unakufa katika miaka ambayo ni michanga sana, na unaacha watu wako wakiomboleza. It is very sad ya kwamba tunafuata na majanga mengi sana wakati ambapo tunasahau na tunakosa kumtambua Mwenyezi Mungu.